Namshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya neema na fadhili zake ambazo ni mpya kila asubuhi. And even today, I'm so grateful to God because His mercies are new and His grace is sufficient to keep me going day by day. Praise God. Asubuhi ya leo tunaendelea katika Bible study ambayo tulianza 2 weeks ago in the book of Nehemiah, na tukawa na assignment. Nani alifanya assignment? Nani alifanya assignment ambayo tulipata last week but one? Tulisema twende tusome kitabu cha Nehemiah chapter 2 and chapter 3, because today we are going to take it up from there. Last time we did an introduction of the book of Nehemiah and we looked at where the story of Nehemiah began. We talked about who Nehemiah was, and we also talked about the importance of having a wall. We looked at the reasons why Nehemiah was so touched by the fact that Jerusalem did not have a wall. And so today we are going to continue from there, from chapter number 2, and so that we know exactly what happened from there. And just a disclaimer as we start, nataka kusema ya kwamba tunapofanya Bible study, it is not just for us to understand the story, but it is also for us to learn something from that story. Nehemiah is known as a builder. And even us, it is important for us to know that we are also builders in the kingdom of God. And so we need to draw something from the people who went ahead of us, like Nehemiah, and learn how best to do it when we're in the kingdom of God and how we are going to build even better. Unapoenenda kwa mjengo, there are different types of people who are in a construction site. Na hakuna mmoja wao ambaye ni bora kuliko mwingine. If we start from where the building starts, wale watu ambao wanachora, kuna yule mtu ambaye anachora na kazi yake ya kuchora inafika hapo. Kutoka hapo anapatia wengine ambao ni contractors. Contractors nao wanakuja wanakuwa na watu wanaitwa foreman, kunakuwa na fundi, kunakuwa na watu wa mikono na watu hivyo, inakuwa in different levels. But everybody in that whole lineage is very important. Bwana asifiwe. So there is no one that can say, I am more important than the other. The architect cannot say that he is more important than the fundi, because who is going to actualize what they drew if there is no fundi on site? The fundi cannot say that he does not need the contractor, because the contractor is the one who gives the guideline. Ni yeye anasema tutatumia chuma inatoshana hivi, tutatumia cement inatoshana hivi. He is the one who gives the guideline. So na fundi hawezi minimize mtu wa mkono kwa sababu hawezi jenga peke yake, si ni kweli? So as we continue building in the kingdom of God, it is important to know that everybody in the kingdom site is important. Haijalishi kazi yako iko level gani. Inawezekana wewe ndiye ulichora, uko sawa. Kuna mwingine ambaye anakuja kujenga na mkono, hata huyo ni wa bora sana. The architect cannot take the place of a mtu wa mkono. Hatafanya hiyo kazi na hawezi, hafai kumdunisha. Kwa hivyo hata sisi tunapokuwa katika ufalme wa Mungu ni vizuri tujue ya kwamba we are all builders and we are very important irrespective of the position that you are holding. You could be feeling because hiyo ni feeling yako. You could be feeling as if your position is very superior than the other person. But I'm sorry, I'm going to burst your bubble. Even the other person is very important. The other person mwenye anaonekana ni kana kwamba anafanya kazi kidogo, hata yeye ni bora sana katika ujenzi wa ufalme wa Mungu. Inawezekana mtu mwingine anaonekana kana kwamba kazi ya ushering ni kidogo, but I tell you, ukiwekwa hapo, I tried one day to be an usher and it is not an easy task. Si rahisi kukua usher. Kuambia mtu mzima toka hapa kwa ile kiti alikuja akaketi, umhamishe, si rahisi. So do not demean anybody's work in the kingdom of God. Let us know that we are all builders in the kingdom of God, so that ufalme wa Mungu uenee vizuri na tukae vizuri tunapoendelea. Ninaomba niekewe Nehemiah chapter number 2 from verse 1, and you're going to read a number of verses as we continue. I just wanted to bring out that it is important for us to know that we are all builders, irrespective of the positions that we hold, irrespective of wewe unashikilia department gani, irrespective unaona kana kwamba kazi yako ni kidogo namna gani, wewe ni wa muhimu sana katika hii site ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu utanipatia maybe NIV.
Nehemiah chapter 2, tutaanza from verse 1. We'll first read up to verse 3 and then tutaendelea hivyo. In the month of Nisan, in the 20th year of the king Artaxerxes, when wine was brought to him, I took the wine and gave it to the king. I had not been sad in his presence before. So the king asked me, "Why does your face look so sad when you are not ill? This can be nothing but sadness of the heart." I was very much afraid. But I said to the king, "May the king live forever. Why should my face not look sad when the city where my ancestors are buried lies in ruins and its gates have been destroyed by fire?" So baada ya ile introduction ambayo tulifanya, in now chapter number 2, tunaona ya kwamba Nehemiah tulisema ya kwamba Nehemiah was a what? He was a cup bearer. Bwana asifiwe sana. And the Bible is saying that in the month of Nisan, tulipoanza chapter 1 ilikuwa inasema in the month of Kislev. Si ni kweli? Ukifanya ka research kidogo, between that month and the month of Nisan pako na 4 months. Pako na difference ya 4 months. And the Bible says that when Nehemiah aliletewa hiyo report, there are things that he did. In Nehemiah chapter 1 and verse 4, the Bible says that he sat down, he wept, he mourned, and he fasted. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Nehemiah, when I heard these things, I sat down and wept. For some days I mourned and fasted and prayed before the God of heaven. So inaonekana ya kwamba kwa muda wa miezi 4, Nehemiah did not talk to the king about this issue. He was fasting, he was praying, he was mourning, he was weeping because of Jerusalem. Na sasa in this month of Nisan ndio anaenenda kwa mfalme kumpatia wine kama kawaida, akarudi job kama kawaida. Na alipoenenda mfalme anamuuliza, kwa nini unakaa kama hujachangamka na wewe si mgonjwa? So the king knew Nehemiah in and out. He knew when he's sick and when the sadness is of the heart. Wakati anajua ya kwamba huyu mtu si mgonjwa. Na Biblia inasema ya kwamba Nehemiah akamuuliza, mbona nisiwe hivi wakati our city where my forefathers were buried, it has been destroyed? Na tukiendelea hapo mbele in verse number 4, mfalme anamuuliza, and the king said to me, chapter 2 verse number 4, and the king said to me, what is it you want? Then I prayed to the God of heaven, and I answered the king, if it pleases the king, and if your servant has found favor in his sight, let him send me to the city of Judah, where my ancestors are buried, so that I can rebuild it. Wakati Nehemiah alienenda kwa mfalme na akampatia kinywaji, na mfalme akaona this guy is not okay. And the king asked him, the mfalme akamwambia, nini unakaa uko down hivyo? Nehemiah anasema ya kwamba alimsalute king kama vile alisema, akamwambia may the king live forever, and he went down to say how things were. And the Bible says that he was afraid and he prayed. So there is one point about Nehemiah. Nehemiah was always very prayerful. Even in a conversation with the king, the Bible is saying that he prayed. Anaulizwa swali na kabla hajajibu, Nehemiah anaomba. Naye mfalme akamuuliza, what is it that you want? Unajua mtu ambaye anakuuliza ni nini unataka, hiyo ni kibali kubwa sana. Uko hapa na mashida na anakuuliza unataka nini? Na Nehemiah anasema then I prayed to God of heaven. Alafu sasa akateremsha. Ehe, tuendelee verse 5. And I answered the king, if it pleases the king, if your servant has found favor in his sight, let him send me to the city of Judah where my ancestors are buried, that so that I can rebuild it. Unajua ukisema unajua Nehemiah is the one who has issues. Si ni kweli? Nehemiah ndiye Judah kwao kumebomoka na ndiye anataka kwenda kujenga. But he's telling the king, if it pleases the king, let him send me. Unajua kutumwa, nikikutuma unaenda na authority yangu. Si ni kweli? If today nikikwambia enda kwa office ya bishop uchukue karatasi iko hapo juu, hata ukifika hapo utasema nini? Nimeambiwa na Emily nikuje nichukue karatasi. Si ni kweli? Lakini ukienenda kama haujatumwa, utakuwa authority ni yako.
So Nehemiah, Mungu alikuwa amempatia wisdom. Akajua ya kwamba I am working with a king. If the king sends me, there are favors that I'm going to get. So he tells the king, send me. Yani kwa mashida zako mfalme akutume ukazisolve. I don't know if you're getting what I'm trying to say. Yani Nehemiah goes to the king instead of saying I want to go and build the wall. No, anasema if it pleases the king, let the king send me, because there are advantages of being sent. Unfortunately, unakumbuka kuna wakati bishop alituhubiria a sermon that was saying who sent you? And he was asking, he was telling us it is dangerous to send yourself. So Nehemiah knew that sermon. Alikuwa amehubiriwa na Bishop Joseph. Alikuwa anajua hiyo sermon ya who sent you. Sasa akaenda kwa mfalme akamwambia, if it pleases the king, let the king send me. Na ukweli it pleased the king. Let's go to verse number 6. Then the king with the queen sitting beside him asked me, how long will your journey take and when will you get back? It pleased the king to send me, so I set a time. Na unajua sasa ukiona ikisema ya kwamba and the queen was there, unajua queen ni influential sana. The queen, unajua ukiongea kama queen hayuko, ni kama tulikuwa tunaambiwa kuna vitu unaweza kuwa ukitaka mahali ujue channel ya kupita. Unajua hii wacha nipitie kwa wife, kwa sababu wife anaweza enda jioni apindue serikali. Kama mlikuwa anaweza pindua jioni, mliagree na husband hivi, akifika kwa wife asubuhi. Kuna wakati moja tuliomba gari, tulikuwa tunaenda function Nyahururu, na tukaomba mtu gari atusaidie na gari yake because I was very huge that time. Sasa tukaomba mtu gari. Mimi ndiye niliongea na yeye nikamwambia siku fulani kama weeks 2 na huko ama 3 tutahitaji gari, unaweza kutusaidia na gari moja? Akaniambia ni sawa. Na sasa mimi nikakuja nikaambia Sam tuko sawa, tumepewa gari na tukajipanga na tukajua hiyo maombi tunaenda. Ilikuwa uko Nyahururu na uko mbele. Tukajipanga vizuri na sasa tukienda kesho Saturday, leo Friday saa 3 na 43 PM, just sijai sahau, nikaona message, my wife will be using the car. Na nilikuwa nimeomba karibu 1 month ago. Friday night karibu saa 4 usiku nikaona text message inasema, hi Emily, I am sorry, my wife will be using the. Wewe unaweza fanya kitu na wife anatumia gari, si ni unajipanga na nyama kima na unaenda nuclear haraka haraka. So Nehemiah was lucky because the queen was present. Hakuna, haingepinduliwa. Alikuwa hapo. So when the decision was being made, hakungekuwa na text message kesho ya kusema the queen will be using the stamp. I cannot stamp anything. So the king akasema how long, and it pleased the king to send me, so I set a time. Let's continue. Verse number 7. I said to him, if it pleases the king, may I have letters to the governor. Sasa Nehemiah tumesema alikuwa na wisdom ya kipekee. Na alijua if the king sends me, there has to be evidence of being sent by a king. If today I am given a document to take somewhere by somebody and they tell me go and see so and so, kuna vile unajipresent, inaonekana ukweli huyu ametumwa. So Nehemiah knew if the king sends me, no one sends you and wants embarrassments. No one will send you and they want to be embarrassed and you are using their name. Unajua when you're sent it is like a referral. No one will refer you and they want to be embarrassed out of that referral. So Nehemiah is here. Si umekubali kunituma? Sasa niko na mambo ambayo ninataka ufanye. There are letters that Nehemiah required. And the first letter was to the governors of the Trans Euphrates, so that they will provide me safe conduct until I arrive in Judah. So barua ya kwanza ilikuwa kwa governors. Si governor, governors. Assuming Judah is in Voi from here, how many counties will he cross? He needs a letter to the governor of Nairobi. He needs a letter to the governor of Machakos. He needs a letter to the governor of where? Makueni. Another letter to the governor of Naona kuna counties kadhaa. So Nehemiah was crossing through a number of provinces which were led by governors. And so he needed letters. May I have letters to the governors. So every province, because they called it province, had a governor who was in charge of security. So he needed a letter so that every county akifika Machakos, hakuna mtu anamuuliza swali. Anatoa barua, anapewa escort. Akienda Makueni, anatoa barua, anapewa escort ya security. So Nehemiah alitaka barua za kufanya ya kwamba hakuna mtu anamsumbua, because it was not very safe. Kwa sababu si unakumbuka kuna watu walikuwa wanapigana wakichukuana captive. So the place could be having insecurities. And so Nehemiah here requires letters to governors in charge of security. Let's continue. That was the first letter that he needed. Aha. And may I have a letter? Now this is one. A letter to Asaph, keeper of the royal park. So he will give me timber. Yani mkubwa wa forest. He needs a letter to the person in charge of the forest so that he is given timber to make beams of the gates of the citadel and by the temple and for the city wall and for the residence I will occupy. So this guy in charge of the forest alikuwa ampatie timber ya kujenga gates, ya kujenga the wall na ya kujenga nyumba ya Nehemiah, because Nehemiah huko hakuwa na nyumba. So he needed a letter. And finally, and because the gracious hand of my God was upon me, the king granted my request. So Nehemiah alipata hizo barua zote ambazo alikuwa anahitaji. Let's keep going. So I went to the governors of the Trans-Euphrates and gave them the king's letters. The king had also sent army officers and cavalry with me. King hakumwacha hivyo, hata king alimpatia escort yake imzindikishe mahali popote pale ambapo alienenda, because he had favor in the eyes of God. Tuendelee. Tuendelee, sitaki kusoma Sanballat sahi. I went to Jerusalem, and after staying there 3 days, I set out during the night with a few others. I had not told anyone what my God had put in my heart to do for Jerusalem. There were no mounts with me except the one I was riding on. So after kupatiwa hizo barua, Nehemiah is now finally in Jerusalem. Amefika vizuri. Na after amefika, akakaa for 3 days. Nelson, naomba unisaidie na ile board. Akakaa for 3 days. Alipokaa huko for 3 days, usiku moja akachukua watu wachache na akaamua ya kwamba he needs to do something. He needs to inspect the wall. Let's go to number 13. By night, I went out through the valley gate towards Jackal Well and the Dark Gate, examining the walls of Jerusalem, which had been broken down, and its gates, which had been destroyed by fire. So usiku ulipofika after 3 days, Nehemiah aliamua kwenda kufanya inspection. Because remember we said ya kwamba ripoti ambayo aliletewa ilisema that the wall has been broken down and the gates have been destroyed by fire. And so Nehemiah has set out a journey to go and rebuild. How many times have you seen something that has been broken and you set out time to go and rebuild? Wakati unaona ya kwamba kuna mahali hapaenendi vizuri, do you even take your time to go and rebuild? Ama unatoa mawe zaidi? Ama unatoa mawe zaidi unaenda kumalizia mahali ambapo hapakuwa pamebomoka? Of course we are not supporting what Nehemiah was doing. Na walijua, unajua mahali ambapo hakuna wall. Tulisema last time ya kwamba without a wall, everybody can see you. Anybody can see you. So even when Nehemiah is coming, people can already see that Nehemiah has come. And they can already guess what he's coming to do. Or maybe they ona anakuja, walianza kusikia kikitu. I want us to look at Sanballat and those guys next session. Lakini usirap, woi. Woi.
Sawa. It is well. Kuja urudishe drawing. So wakati walijua ya kwamba, sijali, tutamalizia tu hapa pako sawa Brian, tutashikanisha hivyo. It is well, it is well, Nelson. So this is the wall of Jerusalem. Sasa naona nyinyi wote hata mnaangalia hapa. This is the wall of Jerusalem. This is how it is, just a sketch of how it looks. So wakati Nehemiah alikaa na akajua ya kwamba this is now what was being told, ya kwamba the walls have been broken down and the gates have been destroyed with fire. Wacha nimalizie hapa tu ndio pakue continuous. There were 10 gates. This is the old gate and this is the fish gate. This city had 10 gates. Vile unaziona ziko different. So this is the sheep gate, and the sheep gate was used ya kuleta sheep. Unaona temple mahali iko. So hii ndio sacrifices zilikuwa zinaingilia hapa. This is like a commercial gate where trade was happening. This is an old gate. This is a valley gate. This is an inspection gate, because this upper side had a lot of transactions that were taking place. Ukiangalia huku chini kuna mpaka dung gate. Dung gate was where waste ilikuwa inatolewa huku, na kuna water gate, kuna all that, as you can see it like that. So when it was night and Nehemiah decided ya kwamba ataenda kufanya inspection of the wall. The Bible says that by night I went through the valley gate. So this, if we were to do a perforation here, this is the northern side and this is the southern side. Ukiangalia, tunapoendelea kusoma, you will notice that ya kwamba there is a lot of activities that used to happen on this side. And anytime there was an attack, this is the side that was used. Hata wakati Babylon walikuwa wanakuja, they attacked from this side. Because this is where we have trade, this is where we have the temple. Hizo vitu zilikuwa zina, the attacks were mostly on this side, because hata kwa hii side hakukuwa na valley ya watu kujificha. So it was very open for an attack. So this side, depending on how me have seen, it is like hii side ilikuwa totally destroyed by the enemy. They had already destroyed this side. Ni kama wakati wa bomb blast, kuna nyumba ziliharibiwa kabisa, zikaisha kabisa. Lakini pia kuna zingine ambazo kuna vitu ziliharibika, kuna glasses zilianguka, maybe ukuta zilianguka nusu nusu. So that is how this downside was. Imeharibiwa, lakini not totally, not flat flat. But this upper side, there was nothing for Nehemiah to inspect because it was totally destroyed. Hii ilikuwa ishamaliziwa, mambo yake ilikuwa imeisha. Hata ukisoma from chapter number 4, huku wanasema rebuilding, rebuilding, but huku chini inasemekana repairing. They repaired, lakini huku juu they rebuilt. Kwa hivyo huku juu hakukuwa na kitu ya Nehemiah kuinspect. The gate was down, the wall was down. Ni tu ma debris zilikuwa huko. On this lower side, there were some bits of things that had remained. Zikiwa unajua vile ukuta inaweza kuwa iko nusu hapa, imeharibiwa pale, hapo ilikuwa kitu kama hiyo. And so Nehemiah amekuja na ako huku sasa. Usiku sasa mahali tunasoma panasema ya kwamba by night I went through the valley gate. Wacha tuwekewe ndio twende pamoja. Alipitia hapa kwa valley gate. Juu sasa huku hata huku unaingia tu hakuna gate. Akapitia hapa, akakuja down, akapata nini? Biblia yako inasema akapata nini? Eh? Eh? Hakuna mtu amefungua Bible?
Kisha. Aha, by night I went through the valley gate towards the jackal well. Jackal well ako hapa. So alitoka hapa, akakuja hivi, akakuja, inasema akaenda wapi? And the Dung Gate. Dung Gate iko huku chini. Akakuja. Alafu akaenda wapi? Examining the wall of Jerusalem which had been broken down and its gates which had been destroyed with fire. So anaanza inspection hapa. Anakuja, anapata well hapa, bado anaangalia huku na kuna watu wengine na hawaambii ni nini anafanya. Anakuja, anaendelea, anafika kwa Dung Gate, bado ana inspect. Kutoka hapo anaenda wapi? Tuendelee. Tuendelee 14. Akitoka hapa bado anapanda hivi, anakuja, anapata this is the king's pool. Then I moved on towards the fountain gate. The fountain gate is here. Anapanda tu bado akiangalia, and the king's pool, but there was not enough room for my mount to get through. So hapa I think alikuwa anataka aingilie hapa aendelee, lakini huku kunakaa hakukuwa na nafasi ya kupita. Si tumesema walls zingine zimevunjika. Wewe unaweza imagine site ambayo imeharibiwa ama ambayo imedestroyiwa, how it looks. Mamawe, manini ziko everywhere. So alipofika hapa akaona ya kwamba hakuna njia ya kupitia. Aha, let's go to 15. So I went up the valley gate by night, examining the wall. Finally, I returned back and re-entered through the valley gate. So akaenenda juu through the valley. Hapa kuna valley, akafika somewhere here and then akarudi. Tulisema ya kwamba this is like the southern part. So na huko alikuwa anajua huko hakuna kazi ya kuangalia. So akarudi tena, akaingilia hapa, akarudi. So the inspection that Nehemiah did was around this area. That inspection was giving him the strategy that he requires when rebuilding. And as we finish, kwa sababu wakati wangu umeisha, it is important to know that whenever you want to build, tulikubaliana tulipokuwa tunaanza that we are all builders in the kingdom of God, irrespective of your position. You could be a young person, you could be a child, you could be an elder, you could be an usher, you could be a praise and worshiper. Wherever you are, even in our homes, we are all builders. And in that position of building, it is important to have a strategy. Nehemiah anaenda kufanya inspection usiku ili aweze kutoka na strategy hapo. Najua ulifanya vizuri. What did you do? How did you go about it? That is the kind of strategy. Wakati unahitaji counsel, go to people, go to somebody, seek counsel. Strategy, strategize your assignment. Na ili mwisho wa yote, a wall that had not been rebuilt for a long time, Nehemiah took only 52 days. Only 52 days. So let us learn to be strategic in our assignments. Ili Mungu anatupeleka from one level to another. Mungu akiona how serious you are taking it, mpaka resources zinaanguka one after the other. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame kwa dakika moja.